Hujambo na karibu. Tuangalie vitenzi na aina zake. Kwanza kabisa tunaangalia maana ya vitenzi. Kitenzi ni neno linalotoa taarifa kuhusu kitendo kilichofanyika, kinachofanyika au kitakachofanyika. Ni neno lenye kuashiria kufanyika kwa kitendo au kuwapo kwa hali hiyo. Haya ni maneno muhimu katika lugha. Sentensi haiwi sentensi bila kitenzi. Vitenzi vinaweza kuwa na maana mbalimbali kulingana na mnyambuliko wake. Aina za vitenzi. Kwanza, vitenzi halisi. Pili, vitenzi vikuu. Tatu, vitenzi visaidizi. Nne, vitenzi vishirikishi. Na katika vitenzi vishirikishi kuna aina viwili. Vitenzi vishirikishi vikamilifu, vitenzi vishirikishi vipungufu. Tano, vitenzi sambamba. Tuangalie aina za vitenzi moja baada ya nyingine. Vitenzi halisi, unaona pale kuna ishara yake. Ni maneno yanayoarifu au kueleza matendo au dhana yoyote yenye uwezo wa kitu kuweza kufanywa na nomino. Sentensi inaweza kuwa na kitenzi halisi kimoja au vitenzi halisi kadhaa. Vitenzi hivi hubeba dhana ya uyakinifu, wakati, ukanushaji, mahali na hali. Mifano, wakulima wanalalamikia serikali kwa kuuziwa mbolea ghushi. Wanalalamikia ni kitenzi halisi. Wanasiasa wanakashifu ripoti ya wakili wake. Wanakashifu ni kitenzi halisi. Rais anacheza na moto. Anacheza ni kitenzi halisi. Vitenzi vikuu, ishara pale mabanoni, ni aina ya vitenzi halisi na hujisimamia katika sentensi. Vitenzi vikuu aghalabu hakitokei pekee katika sentensi bali huja baada ya vitenzi visaidizi. Mifano, Canon alikuwa akicheza mpira. Akicheza ni kitenzi kikuu. Chelimo alikuwa ameshinda tuzo ya mwaka. Ameshinda ni kitenzi kikuu. Ruto anaweza kuongoza nchi hii. Kuongoza ni kitenzi kikuu. Vitenzi visaidizi. Ishara pale mabanoni, taa kubwa na saa ndogo. Ni vitenzi ambavyo husaidia vitenzi vikuu. Hutoa taarifa kusaidia vitenzi vikuu. Ili kuwasilisha ujumbe au maana kamilifu, vitenzi visaidizi sharti kufuatwa na vitenzi vikuu. Hubeba viambishi vya wakati. Mifano, Belinda alikuwa akisoma kitabu chake. Alikuwa ni kitenzi kisaidizi. Angel Day angali analala bwenini. Angali ni kitenzi kisaidizi. Bunju ataweza kuandika barua ndefu. Ataweza ni kitenzi kisaidizi. Nitaweza kuandika riwaya nzuri. Nitaweza ni kitenzi kisaidizi. Vitenzi vishirikishi.
Hivi ni vitenzi vinavyofanya kazi ya kushirikisha kitu au mtu na hata tabia fulani. Kwanza, vitenzi vishirikishi vikamilifu. Hivi huweza kuchukua viambishi ngeli na hata viwakilishi nafsi. Mifano ni kuwa, ngali. Kwa mfano, watoto wamekuwa watiifu. Ni wamekuwa ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Mfano mwingine, wanasiasa wangali bungeni. Wangali ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Vitenzi vishirikishi vipungufu. Vitenzi hivi havichukui viambishi vya wakati, lakini vinaweza kuchukua viambishi vya ngeli au nafsi. Mifano ya vitenzi vishirikishi vipungufu ni ni, si, ki, ndi, u, yu, zi, wa na mifano mingine. Mifano katika sentensi: hivyo sasa ndivyo viatu vyetu. Ndivyo ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Mwalimu wetu ni mkali. Ni ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Kitabu ki mezani. Ki. Wakulima wa shambani ni wa. Rehema yu mrembo. Vitenzi sambamba. Hivi ni vitenzi vinavyotokea mfululizo kwa kufuatana. Husaidiana ili kutoa taarifa kamili. Vitenzi sambamba huonekana pale ambapo vitenzi visaidizi hutumika pamoja na vitenzi visaidizi vingine au vitenzi vikuu. Mifano katika sentensi: Rais Ruto alikuwa angali anawateua mawaziri wake. Alikuwa angali anawateua, vitenzi sambamba. Mfano mwingine, mwalimu atakuwa anaandika ubao. Atakuwa anaandika ni vitenzi sambamba. Alinda anatembea akizungumza. Anatembea akizungumza, vitenzi sambamba. Wao huimba wanapolima kondeni. Huimba wanapolima ni vitenzi sambamba. Usisahau kubonyeza kidude cha subscribe ndio uweze kupata video nyingine. Asante na karibu.